A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika somo letu la at-tajwid, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea katika kukamilisha maudhu ambayo tulianza nayo ni al-ikhfa. Katika darasa lililopita tuliangalia nini maana ya ikhfa kilugha na kisheria, lakini vile vile tukaangalia herufi za ikhfa ni zipi. Ilibakia ni mifano tu ili tuweze kujua namna gani tutasoma herufi au tutasoma hii hukum kwa uhakika na kwa usahihi katika aya za Qur'ani ambazo imekuja hukumu hii ya ikhfa. Kwa hiyo tunasema tunaendelea na kitabu chetu, tutasoma mifano iliyokuwa katika kitabu, kisha inshallah tutaongezea mifano mingine ili kuzidi kuifahamu vizuri ikhfa namna gani inatamkwa. Kama ninavyohuwa nasema mara nyingi, huu au hii mifano ninavyotoa ni kadiri ya uwezo wangu ambao ninauweza, na haina maana kwamba mimi niko 100%. Hii inakupa njia tu ya kuweza kufahamu nini ambavyo inatamkwa hii herufi, japokuwa ikupe mwangaza, unaweza kurejea tena katika sehemu au mashekhe wakubwa katika Qurra ambao wanaaminika katika fani ya tajwidi, ambao kwa safi ndimi zao hazina makosa katika utamkaji wa herufi, na ukaweza kuboreka vizuri, au ukarejea katika YouTube, hapo mashekhe wengi sana ambao nao pia wanatoa hizi fani za tajwidi ambao pia wana uwezo mzuri zaidi. Mimi natoa kadiri ambacho nimejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kukikuta na makosa inshallah si kwa sababu napenda kufanya makosa, ila ni uwezo wangu umefikia hapo katika utamkaji, na ni bora kabisa ukaweza kunisahihisha ili na mimi niweze kustafidi zaidi katika hili jambo. Kwa hiyo tunaangalia, linasema katika swali, ma mithalu dhalika, ni ipi mifano ya al-ikhfa? Nasema mithalu nunu, mfano wa nuni sakina inda swad, pindi inapokutana na swad min kalimataini, katika maneno mawili. Bimaana nuni sakina ipo katika neno na swad ipo katika neno lingine, inapokutana namna gani inafanyika, inatamkwa ni namna nasema an sala, an sala. Ukiangalia unapoitamka ile nuni sakina, yani ni kama vile unaandaa kabisa mdomo wako kwa ajili ya kwenda kutamka ile herufi ya mbele yake, lakini herufi ya mbele yake inakuwa haina shadda, tofauti na idgham. Tayari kwa inakuwa an swa an swa an salatihim, an salatihim. So an haigusi ulimi, an swa an itakuwa idhahari tena hiyo. Kwa hiyo inakuwa an salatihim, an, yani ulimi mdomo kabisa unaanza kujiandaa kwa ajili ya herufi ya mbele. Unaitamka tanwini ile nuni sakina, lakini unakuwa mdomo kabisa unachukua maandalizi ya kuitamka herufi ya mbele. An salatihim. Wa min kalimatin, na mfano wa nuni sakina inapokuwa imekutana swali katika neno moja, nasema unsurna, unsurna, unsurna. So un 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 la ni kwa un unsurna. Wa tanwin, na mfano tanwin inapokutana na swali, mfano wake qauman salihin, qauman salihin, qauman salihin. Waqis ala dhalika, na pima namna hiyo au kadiria namna hiyo au chukua mfano namna hiyo, baqi al-ahrufi, herufi zingine zilizobakia, almadhkura, zilizotajwa. Kwa hiyo namna hiyo ndivyo inatamkwa hukum ikhfa ya nun sakina inapokutana na herufi za ikhfa. Hem, tuangalie mifano mingine ambayo huenda ikatusaidia katika kuzidi kufahamu namna gani inatamkwa nun sakina inapokutana na herufi za ikhfa au tanwin. Tayeb, kwa hiyo tutaanza mfano mwanzo kwa kuonyesha mfano nuni ya sakina tanwini inapokuwa katika neno moja, kisha tutaangalia nuni sakina inapokutana na neno katika maneno mawili, ya nuni sakina inapokuwa katika neno na Na neno lenye hukumu ya herufi ya tajwid ya ikhfa katika neno lingine. Vile vile tutaangalia mfano wa tanwini. Tukiangalia swali kwa mfano, sema yansurkum, yansurkum. Dhali mfano mundhir, mundhir, au man dhalladhi, man dhalladhi. Kuangalia tha, mansura, mansura. Fa amma man thaqulat, fa amma man thaqulat. Ukiangalia kafu mfano yankuthun, yankuthun. Faman kana, faman kan, faman kan. Kiraman katibin, kiraman katibin. Kwa hiyo inabakia ni ghuna la sio kiraman, ulimi unakuwa haugusi juu. Tayeb. Ukiangalia jim kwa mfano anjainakum, anjainakum. Ukiangalia shin kwa mfano anshara, anshara, anshara. Namna hiyo nadhani inatosha. Hii mifano tuliotoa inatosha kukufahamisha namna gani inakuwa hukumu ya ikhfa, namna gani inatamkwa, ili tusije kukuchosha tukawa dakika ziko nyingi na MB zako zikaenda kwa wingi katika kufuatilia darasa hii. Kwa leo tuishie hapa, nadhani tutakuwa tumekamilisha hukumu ya nun sakina na at-tanwin. Inshallah katika darasa inayokuja tutaangalia hukumu ya mimu as-sakina bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya yote, unapoingia katika channel yangu ya Soud Luheta, kama bado huja subscribe, basi subscribe katika alama nyekundu hapo chini, maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, bonyeza hapo ili uwe mtu ambaye darasa zikiingia zinakufikia. Lakini vile vile usisahau kulike, kushare na kucomment na kuacha comment zako chini ya video kama una swali, maoni au ushauri, ili tuweze kuendelea vizuri katika juhudi zetu hizi za kufundishana elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile kama una maswali, maoni, ushauri, na unaweza kuniandikia katika namba yangu ya simu ya WhatsApp ambayo inapita hapo kila wakati, ili tuweze kushauriana na kuboresha. Lakini kama una mulahadha au umeona kuna makosa yote nimeyafanya unataka kunielekeza, basi pia namba zangu ndio hizo, unaweza kuwasiliana na mimi ili tuweze kulijenga gurudumu hili la kukifahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.